Na kama sehemu ya mabadiliko yanayoendelea katika uongozi wa kamati za bunge, mbunge wa Alego Usonga Samwuel Atandi amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa, akichukua nafasi ya Ndindi Nyoro ambaye ameondolewa kwenye wadhifa huo. Mbunge wa Endebess Robert Pukose atahudumu kama naibu wake Atandi. Florence Simiyu.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameondolewa kutoka wadhifa wake kufuatia madai ya kumuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kupendelea eneo bunge lake katika ugawaji wa rasilimali na kupinga baadhi ya sera za serikali anayohudumu ndani yake. Hatua hiyo imezua mijadala miongoni mwa wadau wa siasa, huku wafuasi wake wakidai kuwa ni mkakati wa kisiasa unaolenga kumdhoofisha. Kwingineko, mbunge wa Butere Ndindi Mwale amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya uhasibu wa umma baada ya kumbwaga mbunge wa Rarieda Otiende Amollo. Zaidi ya hayo, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Garissa Amina Said ameteuliwa kuwa naibu mwenyekiti wa kamati hiyo. Wabunge walisisitiza umuhimu wa usawa katika ugawaji wa rasilimali kote nchini na wakathibitisha jukumu la kamati hizi katika kuimarisha uwazi wa uwajibikaji katika usimamizi wa fedha za umma.
Any member of this parliament can chair any committee. As long as you're a member of parliament, you can chair any committee. Chairing a committee of this nature is just a special responsibility given to us. Therefore, we are not special in any way, and therefore we want to promise that we are going to work with everybody. We are going to work with all members of parliament to ensure that this committee is a committee that is admired by the entire parliament. So I think that's the understanding that we need to give.
We got serious bashing, and I'm sure you are in the house. And I think as a committee, we need to assure Kenyans that we are going to ensure there is equity. And as we do that, the best way to do it would be to have a GIS positioning of all the projects. So those who are cheating Kenyans, that this committee is not sending resources to every part of the country, can actually see it with their eyes.
You listen to members' sentiments about how this committee is perceived and how members feel about this committee. I've been in this committee 2 years now, and I know the truth. I know how this committee works. I know that we have fought. Personally, if we went to the Hansard on this committee, I've used the word equity more than 1,000 times since I joined this committee, because I believe that everybody in this country deserves government services. Everybody in this country deserves to be treated better than we treated them. And I want to thank you.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.